It's so unfortunate that today we're still dealing with gender-based violence. Being 2018, we have issues and cases coming in daily about women who are getting abused in their relationships by their husbands, by people they know very well, and also men are getting abused in relationships. The thing that makes many people not come out about GBV is the fear of being judged by society. Maybe they don't know how to survive after they have left their abusive partners. But then we also have some good news that some people come out strong and they do survive gender-based violence and come out to be empowered. And today on set we have such a person who is Mary. Mary, tupatie story yako.
Mi naitwa Mary Wanjiku. Nikiwa primary school juu nilikuwa nasomea shule tu iko hapo tu within, inaitwa St. Martins.
Mhm.
Ndio nikapatana na boyfriend yangu alikuwa ananisumbua sumbua hivi.
Mhm.
Still bado nilikuwa mdogo. Sasa hapo ndio nikaenda nikapata mimba ya first born wangu bado nikiwa mdogo.
Mhm.
Juu hata sikuwa nimefikisha miaka ya kuchukua ID nikiwa class 8, but nilikuwa na perform vizuri shule.
Mhm.
After hapo sasa ndio tukakuwa tunasumbuana na yeye, ananichapa, sometimes ananiweka black eyes, hata siwezi lala usiku nikimsikia akikuja akiwa mlevi, nashindwa nitafanya nini, naanza tu kuogopa, hata siwezi kula chakula zifike kwa tumbo kwa sababu ya uoga.
Mhm. Mhm.
So nikaenda tu hivyo, life ikakuwa tu ngumu, sikuwa najua hata mi right zangu. Sisi bado nilikuwa naona, since nikakumbuka vile mamangu alikuwa anaenda nini, maisha ngumu kaa mimi sasa, nikaamua hata naweza jiua kwa sababu shida naona bado tu zinazidi.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikakaa tu bado ananichapa, ananichapa, ukienda kuripoti sometimes kwa chief, anakwambia hiyo ni mambo ya bibi na bwana, ya familia, unarudi.
Familia.
Nikaona ni kama nini society pia hainisikizi, kwa sababu sometimes unaona ukichapwa huwa watu wanasema tuwezi ingilia kwa sababu hiyo ni mambo ya bibi na bwana.
Mhm. Mhm.
Alafu pia bado nilikuwa najiangalia naona bado mimi ni mdogo, hata kama mimi ni bibi ya mtu sifai kudhulumiwa.
Mhm.
So hapo nikiwa tu na struggle na struggle, ndio tukaseparate, nikaenda nikaripoti pia bado kwa chief, tukaseparate kidogo, mi nikamuondokea nikaanza kusurvive na watoto wangu. Nilikuwa tukiseparate nilikuwa na watoto wawili, nikamuondokea, nikaanza kuishi kivyangu na yeye akaanza kuishi kivyake, but tulikuwa tunaishi kwa same nini village.
Mhm. Mhm.
Ndio nikaenda nikapatana na hiyo organization inajiita Undugu Society of Kenya, rescue, nikaenda through life skills program, wakanipeleka vocational skills training, nikafundishwa mambo ya hairdressing and beauty, nikamaliza.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio bado GBV Working Group Westlands 2010 ikaanza kufanya kazi kwa sababu waliona wamama wengi wanadhulumiwa na wasichana na hawajiongei na hawajui vile wanaweza ripoti au mwenye anaweza wasaidia.
Mhm. Mhm.
Ndio nikakuja nikapatana na Mama Betty wa GBV Working Group. Nikampatia kesi yangu. After that bado huyo mwanaume tu alikuwa ananisumbua, ananichapa, hata nakumbuka kuna time alinichapa, nikaenda nikaripoti, nikapelekwa Nairobi Women's, nikasimamiwa na Undugu Society na GBV Working Group Westlands, wakanipeleka Nairobi Women's Hospital, nikaenda nikatibiwa, nikarudi, nikachukua P3.
Mhm.
After kuchukua P3, hiyo ilikuwa 2015.
Mhm.
Kuchukua P3, nikaenda nikaripoti kila kitu.
Mhm.
Sasa kukuja nyumbani, kumbe huyo bwanangu alikuwa marafiki na kuna askari alikuwanga rafiki yake, akamwambia nimemripoti.
Mhm. Mm.
So yeye akapotea, akaenda. Kupotea ndio nikakaa, nikakaa, sikuwa namuona almost 2 months.
Mhm.
After hapo sasa ndio akarudi, juu alijua sasa kesi imeisha.
Mhm.
Kurudi ndio akakuja tena akanitishia, akaniambia ukiripoti hiyo maneno mi nitakufanyia tu kitendo. Sasa nikashangaa ni kitendo gani anataka kunifanya, lakini mimi siku mind, nikamwambia mi venye unataka kunitendea nitendee, kwa sababu mi saa hii nimejua right zangu.
Mhm.
Hata Mimi ukitaka kunifanyia kitendo nifanyie, lakini sitataka mama mwingine kama mimi ama wasichana mtu adhulumiwe ama achapwe aende through ile yenye nilipitia na yenye niliona mama yangu akipitia.
Nipitia.
So nikamwambia mi lazima nikuripoti. Sasa hapo ndio akapotea kabisa na akaenda. Sasa kuenda mimi nikakaa tu hivyo nimesurvive, nikaanza kusurvive tu mimi na watoto wangu nawalea, sikuogopa, mi sikuogopa mtu yoyote. Nikasema since hii ni life yangu na watoto wangu na familia yetu pia bado wananineed, hakuna venye nitaogopa tena kwa sababu nimeendea so much pain since nikiwa mdogo. Nilikuwa naona mama yangu yenye anapitia, mi mwenyewe nimeanza kuipitia, nikasema siwezi kubali tena, lazima nijitokeze, niongee. Pia wamama wenye wako nje, wasichana wadogo wenye wako nje, pia hata wao wajitokeze, waongee, washare stori zao na wanaweza saidika, sababu mimi kama ningenyamaza, sidhani hata sahii ningekuwa uhai. Pengine angekuwa amenifanyia kitendo mbaya, either aniue ama pengine aniharibu, ama pengine juu alikuwa ananiambia siku moja nitakuja kukuharibia sura yako ama nikung'oe hizo meno zako, unaona? Sasa kaa ningeogopa ama kama ningeogopa kuongea ama kushare story yangu na watu wengine, nadhani sasa hivi penye nimefika singekuwa nimefika.
Unafanya nini hasa kujikimu?
Kwa wakati huu mimi nafanya biashara yangu ya salon, mimi ni hair dresser, na pia bado nafanya na kazi na Undugu Society of Kenya kama youth facilitator, na pia bado tunafanya na GBV Working Group Western.
Unasaidiaje wenye wanapitia kitu kama chenye ulichopitia ule wakati?
Mi since naishi tu kwa slum, sitakangi kuhama huko sababu hapo ndio kuna kuanga na mambo. So mimi ukaa tu nikiangalia wenye wanaenda hiyo situation, naenda nawaongelesha, tunaripoti. Hata kama unaogopa, huwa tunaongelesha mtu mpaka hiyo uoga inaisha, kwa sababu kuna wengine wanasemanga sasa tukienda niripoti bwana yangu alafu mimi nitaleaje watoto wangu? Nawaambia unaweza lea watoto wako hata kama hujasoma, si lazima ukuwe na masomo. Unaweza tafuta hata kitu kidogo, unaweza anzisha tu kabiashara kadogo na ulee watoto wako, kwa sababu unaona kama mimi saa hii najifanyia biashara yangu, mi ni hairdresser na pia bado nafanya na Undugu. Pia hata hawa mama nawaambianga wanaweza shikana vikundi, hata kama ni 5000, hata kama ni 2000, unaweza anza biashara ya kuuza mboga kuliko ukae na mtu akuue hao watoto wako utawalea aje.